Ili kuweza kumsaidia mkulima aweze kupata mifugo ambayo inaleta faida zaidi, kuna mbinu ya kisasa ya kuzalisha ambayo mkulima anaweza kuchaguliwa kama ndama atakayezaliwa ni wa kiume ama ni wa kike. Na wakutuelezea mengi kuhusiana na mbinu hiyo ni Bwana Otieno. Mumeweza kuwasaidia wakulima kadhaa katika eneo hili, tuelezee zaidi.
Wakati tulipoangamiza mbung'o, tukaanza kusaidia wakulima ili walete hawa wanyama wa kisasa ambao wangewapatia maziwa mengi, na tulikuwa tunatumia mpira. Unajua mpira ukipeana mbegu hauchagui kama ndama ambaye atakayetoka atakuwa wa kike ama wa kiume. Sasa kumaliza hiyo changamoto, tulileta ile teknolojia ambayo unaweza chagua ile mbegu ambayo unampatia ng'ombe ili akuzalie ule ndama ambayo unataka. Kuna teknolojia ile ambayo tunaweza chagua ile mbegu ambayo tunapatia ng'ombe ili tupate ule ndama ambaye tunataka. Hii area ambayo tuko, wakulima wanahitaji maziwa mengi, kwa hivyo wanahitaji ndama wa kike. Sasa hii teknolojia inatusaidia kuchagua ile kike, ile mbegu tunaipatia ng'ombe ili atoe wa kike. Kwa Kiingereza inaitwa sex semen technology. Na hapa ndio mkulima mmoja ambaye tulitumia hiyo teknolojia, na unaweza ona yule ndama tulitumia hiyo teknolojia, na kusema kweli sasa yule ni wa kike na atamsaidia kupata maziwa mengi. Lakini kabla hiyo kuna yule ambaye tulikuwa tunatumia ule mpira tu, lakini unaona huyu alitoka ndume na labda mkulima hakutarajia apate ndume.
Na kwa nini wakati huo sasa mkulima akapata ndume? Yeye hakuweza kufanya chaguo ama ilikuwaje?
Ile wakati mwingine tulikuwa tunatumia mpira tu na hii mbegu ya kawaida. Lakini sasa hii mbegu ingine ambayo inaitwa sex semen ni ile mbegu ambayo imekaguliwa, kuna ya kike na kuna ya ndume. Sasa hapa tulileta mbegu ya kike ili akipewa hiyo mbegu yule ndama ambaye anatoka ni wa kike, na unaweza muona ndio huyo.
Huwa mnatoza pesa ngapi kwa kila mkulima ili hata wale wa kiwango cha chini waweze kupata huduma hii?
Nafikiri hapa vile tunafanya kwa sababu tunataka hii technology ikuwe adopted na wakulima, sana sana tunawasaidia. Nafikiri wanalipishwa tu ile ambayo yule atatumia mafuta ambayo atatumia, lakini mbegu ni serikali ambayo inatoa ili wakulima wajue kwamba kuna teknolojia kama hiyo. Sasa akishaona uzuri wake, tunatumai kwamba tukienda mbele for sustainability, mwenyewe ataweza kujilipia.
Kuna yule ambaye hajui ni wakati upi wa kuweza kumpatia ng'ombe mbegu hiyo, labda kuna dalili zipi anafaa kuangalia kwa ng'ombe?
Ng'ombe saa zile anahitaji ndume kama ni wa kike, kuna zile signs ambazo ataonyeshana. Utaona kwamba atakuwa kama kuna ng'ombe wengine utaona akiwapandia, na pia ukimwangalia nyuma utaona kuwa atakuwa ametoa fluid ambayo inakaa kama kamasi, lakini it is clear. Sasa ukiona hizo sign, na pia atakuwa analia sana, analia kila mara, utajua kwamba anahitaji ndume. Sasa vile huwa tunaambia wakulima ni kwamba akianza kuona hizo dalili asubuhi, inatakana hiyo siku isipite, jioni awe ameletewa hiyo mbegu amepewa. Na akianza jioni, kesho yake asubuhi sana aletewe hiyo mbegu. Hiyo masaa ikipita, kuna vile sasa ile uwezo wa kushika mbegu huwa unateremka chini, na utapata hiyo ndo wanasema repeat. Utangojea tena siku zingine zipite 21 kisha tena ndio kuje ujaribu.
Inachukuaje ili uweze kumfanya mkulima aweze kuamini na kuweza kukubali kukumbatia huduma hii ili aweze kuachana na kilimo hicho cha kale?
Tunatembea na wakulima polepole kule kwenye josho, mmeona kuna wale wa kienyeji, lakini sasa unaona area kama hii mkulima atakuelezea hapa wanahitaji maziwa mengi. Zile za kienyeji kidogo maziwa yake ni kidogo. Sasa vile tunataka ndio mkulima ile afanye ile tunasema profitable agriculture. Akiweka hawa unapata ng'ombe kama huyu atampatia kama labda lita 20 kwa siku, ukilinganisha na ule labda ambaye atatoa lita 1 ama 2. So unakuta mkulima akiwa na huyu anaweza kujikimu kimaisha, atapata pale pesa za kuwalisha hawa, kuwasomesha watoto na hata kununulia chakula kingine. Lakini wale wengine hatukatai kwamba ni wabaya, lakini kidogo wale unajua wanakuwa polepole. Kwa hivyo ukiangalia in terms of productivity, tunasema hawa productivity yao iko juu. Kumweka ndume kama huyu kwa hii system, unaona kama hii system tunaita intensive system, mahali unamweka mahali pamoja na chakula unamwekea chakula pale. Sasa unakuta the inputs ziko juu sana, inatakana ule ng'ombe kama huyu wa maziwa mpe naye jioni uweze kukamua ili uweze kukimu hiyo mahitaji ya kumweka pale. So ndume mara nyingi huwa tunaambia wakulima Hamna haja ya kumweka kwa sababu kuna mpira ambayo huyu akihitaji ndume unaweza kuja na ukalipishwa labda shilingi 1,000, shilingi 2,000 kwa mwaka wote. Lakini sasa huyu ukimweka utakuta kwamba kila siku ni chakula, ataweza hitaji matibabu, na ile siku utaenda kumuuza, wale ambao wamefanya hizo hesabu wanasema kwamba ile bei ambayo utamuuza ukilinganisha na ile ambayo umetumia kumtunza kidogo, ile ambayo utamuuza ni kidogo, so inakuwa ni hasara. Lakini unajua wakulima nao pia wako na ile attachment na ng'ombe wao. Kuna mwingine atapenda tu amweke hapo ndume, akimwona hivi anafurahi, na pia it serves some function to the farmer. But if you're doing a profitable agriculture, tunasema kwamba ni mzuri uweke hawa wa kike. Ukitaka ndume utaleta hawa mipira na atapandishwa.
Agnes, ukilinganisha teknolojia hii ya kisasa ya kuzalisha na ile ya kale, unaonaje?
Hii ya mbele ilikuwa tu ya kuweka ng'ombe kwa nini, kwa kichaka, kufunga au kutafuta mtu wa kwenda na graze huko outside. Lakini ilikuwa ghali sana kwa sababu ng'ombe hiyo haikuweza zaa kila wakati, na yule mfanyikazi umemwajilia anataka pesa kila mwezi. Kwa hivyo ilikuwa inaonekana hiyo maziwa ilikuwa kidogo sana, iwezi kuwa inamlipa. Lakini hii ya zero grazing, yule tumeajiria kazi ya kufanya kazi ya kuchunga, ya kukatia napier grass na ile matawi ingine, pesa inapatikana kutoka kwa maziwa.
Na ukilinganisha hii teknolojia ya kuweza kuzalisha, hii ya kutumia mpira ambapo utachaguliwa kwamba ndama atakuwa ni wa kike na wala sio wa kiume, unaonaje? Italeta manufaa ama unaona ni kama itakuja kumfagia kabisa ndume?
Hiyo inaleta manufaa kwa sababu hata mashamba imekuwa kidogo. Kwa hivyo sisi kama sisi hatutumii plow, tunatumia tu tractor inakuja tunapanda na mikono, kwa sababu kuna mahali kidogo sana ya kulima mahindi na maharagwe. Hapa pengine tumelima mambo ya crops za irrigation. Kwa hivyo hatutaki hata ndume kidogo.
Na kwenye makala ya juma lijayo tutakuwa tunaangazia njia ama mbinu tofauti za kuweza kukabiliana na mbung'o.
Kutokana na utafiti ilijulikana kwamba mbung'o anavutiwa na rangi ya samawati ambayo imekaribiana na bluu. Na vile ambavyo wanaishi hao wadudu wanapenda kujificha mahali kuna giza ama mahali ambapo hawataweza kuonekana, kwa sababu kuna wadudu wengine huwa wanakula hao mbung'o. Sasa kwa wanyamapori na pia mifugo kadhalika huwa wanavutiwa na harufu ya mikojo ya ng'ombe. Hii dawa ikiwagusa kwenye ngozi inaleta madhara, ikiingia kwenye macho pia inaleta madhara, na pia haifai kuwa anaipumua. Ndio maana amevaa hiyo mask kwenye uso.
Hilo swala la mbung'o kwa hii hifadhi imeweza kuangamizwa. Saa hii tunaweza sema hakuna mbung'o kwa hii hifadhi, na hii imesaidia wakulima.
Mimi ni Agnes Gakunga na haya yamekuwa ni makala ya Kilimo Bora.